Zinatokea pale.
Hapana, hapana kitu pale mke wangu, mbona bado unashindwa kunielewa mimi? Mimi pale pangekuwa na kitu si ningekwambia pale pana kitu.
Pale.
Ah, baba mwingine mbona unataka kuniuzisha sasa hivi, sitaki kunisumbua sumbua.
Rafiki yangu, jirani yangu, mwisho wa siku ndiye ananisaliti. Tena ni ndugu wangu, mwisho wa siku ndiye ananisaliti. Mama mke wangu kamgomea, amtaki hata kumsogelea.
Vipi shwari?
Shwari, mambo.
Fresh uzima wenyewe?
Safi, uko poa?
Poa kabisa. Vipi lakini?
Niambie.
Ah, shwari.
Za kijiweni hapa.
Hapo fresh mwanangu.
Haina shida.
Ah, nikupe mchapo mwanangu? Ila una kifua?
Na kifua mimi kwa nini sina na kifua?
Una kifua?
Na kifua mimi mtoto wa kike bwana.
Okay. Sasa nakusimulia. Ah, ila mwanangu na si wanaume muda mwingine mwanangu.
Friji zenu hazigandishi.
Ngoja. Yaani usiniambie friji yangu. Nimekwambia sisi wanaume nakupa story kwanza. Yaani sisi tupo tu tunaonekana njiani kama watu tunajua story hivi. Sasa nikupe mchapo mmoja. Unamjua jamaa mmoja anamuita Adoda?
Adoda. Mrefu mrefu?
Japo anapenda sana kuchomeka chomeka.
Ah, nampata.
Hajui kutongoza mwanangu.
Hiyo niambie.
Walitukuta kijiweni mimi na bwana Bigi. Akawa anaagizia kwenda kumpigia story demu mmoja anaitwa Vanessa.
Ya ukweli unayezungumza lakini kimoso.
Wallahi kabisa. Mungu huyu. Yaani Vanessa kabisa yaani Bigi ameagizwa aende kwa Vanessa. Utaamini muda si mrefu utapata majibu.
We.
Muda si mrefu utapata majibu. Yaani bado hajui kutongoza mwanangu. Eh, ila Bigi bahati nzuri yaani kwa vile jamaa yule ni mtu wetu, hata akakubali mwanangu, itabidi akamfanyia mambo yakae sawa.
Sawa, mkamfanyage mpango. Yaani uso.
Haina shida, nilikuwa nakusimulia tu, ila ya usia wake ni wale sana.
Ah, haina shida.
Poa.
Mbona kama sisikii sauti? Si kuna mtoto alikuwa analia humu ndani. Nimepata picha.
Rafiki yangu, jirani yangu, mwisho wa siku ndiye ananisaliti. Tena ni ndugu wangu, mwisho wa siku ndiye ananisaliti.
Mke wangu kamgomea, amtaki hata kusogelea.
Mbona nilichokisikia kwa Dimoso na pale kinachotendeka, mbona vitu viwili tofauti? Labda lakini ndo ngoja nikamwambia kwanza mwenyewe Adoda.
Oh, vipi ndugu yangu, shida nini? Eh? Nilikuelekeza nini ndugu yangu? Eh? Tunafanyana nini hiki? Bigi, shida nini Bigi? Shida nini? Nilikwambia nini kuhusu mdemu? Eh?
Naitaka yako.
Rafiki yangu, jirani yangu, mwisho wa siku ni anayenisaliti. Nani? Tena ni udugu wangu, mwisho wa siku ndiye anayenisaliti. Mamake wangu kangomea, amtaki hata kumsogelea, kisa amenijea wazi
Dada, samahani kidogo. Dada, nilivyokuona tu roho yangu kwanza kashtuka. Sawa. Kiujumla mimi nakuhitaji, nakupenda maana yake.
Haya sawa, mimi nimekuelewa.
Kwa hiyo tunafanyaje sasa? Mimi nahitaji chapu. Tungeenda geto mambo yaishi chapu sana.
Basi sawa, mimi nimekuelewa. Basi twende hapo getoni kwangu hapo.
Sawa, twende.
Haya sawa. Humu ndo ndani mwangu, usijisikie vibaya, jisikie kama uko nyumbani.
Basi asante, na mimi nimefika. Kwa hiyo muda ndo huu sasa tuutumie, kwa sababu ulisema unaenda mtoni, sijui mtoni, sijui ulisema unaenda, sijui unaenda dukani. Kwa hiyo tutumie muda huu tumalize kabisa.
Haya, karibu.
Ah, subia basi nitoe kwanza uzito kidogo, alafu huyu mdada, huyu
Mwisho ubaya, unaona wengine wanacheka, sisi tunalia, kisa ni nini? Siri za giza, mapenzi ya uongo yanachoma, usaliti wa moyo unavunja.